Mimi ninachofanya ni kutoa darasa kwenye yale mambo yanahusu Biblia. Kwa mfano naweza nikasema haya mambo ya kuuza uza vitu si madhabahuni, si unauza keki, ile ni biashara. Genge limeletwa madhabahuni. Kule mtu anauza lori la maji, anauza na mtakasirika sana hii nasema.
Lakini wengi wamekuwa wakikuona mtumishi wa Mungu Richard Hananja kama comedian. Nadhani unaona hizo comment.
Comedian tafsiri yake nini sasa? Mimi sielewi comedian tafsiri yake. Na comedian wakati mwingine kwa lugha nyingine sio kwamba watu wabaya, ni watu wanaoleta ujumbe kwa njia ya furaha. Sasa comedian hata ukiniita wewe ni tusi. Unalewa huku mchungaji. Unazini huku mchungaji. Hii ndio bonge la comedian.
Kuna watumishi wa Mungu ambao wanapaka mkorogo, lakini pia wananyoa hizi, wanasema way hizi staili za unyoaji hizi. Utakuta mchungaji kapiga panki, kapiga way moja kali kweli kweli.
Hivyo kwetu vimetafsiriwa ni uhuni, ndio tafsiri yetu sisi. Unajichubua, unapiga mkorogo mchungaji, umepiga mkorogo. Hiyo ndio mizaha. Hii dunia hii bwana wewe achana nayo. Hatatokea wengi watajipaka hata uji siku moja. Yaani wako wengi sio mkorogo tu. Na watu wanaenda ujue, mimi si nashangaa sana. Yaani mchungaji mwanamume unajipiga mkorogo unatafuta nini? Upendeze. Mwanamume anapendezaga. Upendeze alafu nani hakutaki? Mwanamume. Lakini mtu akasimama mbele kapiga mkorogo na watu wanaenda kama manyumbu ujue. Yaani mimi nakwambia sasa hivi kuchoma moto hakuko mbali. Yaani mimi nakwambia sasa hivi kuchoma moto hakuko mbali.
Na hii ni PTVTanzania.
Wachungaji walevi, hiyo ndio mizaha. Waumini walevi, hiyo ndio mizaha. Mizaha sio ile sisi hivi tunavyochekesha hivi. Na watu wengine wanatuita comedy. Mizaha ni ile unakunywa pombe unakuja ibadani. Ile ndio mizaha, ndio comedy kubwa sana ile. Mlevi unakuja kanisani. Una wanawake unakuja kanisani. Unajichubua, unapiga mkorogo mchungaji, umepiga mkorogo. Hiyo ndio mizaha.
Kuna wachungaji wanapiga mkorogo?
Lo, hii dunia hii bwana wewe achana nayo. Hatatokea wengi watajipaka hata uji siku moja. Yaani wako wengi sio mkorogo tu. Na watu wanaenda ujue, mimi si nashangaa sana. Yaani mchungaji mwanamume unajipiga mkorogo unatafuta nini? Upendeze. Mwanamume anapendezaga. Upendeze alafu nani hakutaki? Mwanamume. Lakini mtu akasimama mbele kapiga mkorogo na watu wanaenda kama manyumbu ujue. Yaani mimi nakwambia sasa hivi kuchoma moto hakuko mbali. Unakuja kuchoma moto kama kibwetele ujue. Unione mimi hapa nimepiga mkorogo alafu unakuja. Sababu wewe fikiria mazingira hayo, mtu anawezaje kwenda namna ile? Malezi yetu sisi wa Afrika. Hata yule mwanamke akipiga mkorogo anakosa amani. Mwanamume kapiga mkorogo. Ana rangi mbili, Coca-Cola na Pepsi. Ana rangi mbili, Fanta, lakini watu wapo. Haleluya. Amen. Kama mavumba, yani mimi katika mazingira hayo mtu yule kapiga mkorogo. Mazingira ile namna ile kabisa mwanamume. Ona hata uone kichefuchefu vile alivyo, yani hapendezi kabisa. Lakini watu wapo. Wapo tena wengi hawana habari ya mambo yake. Kuna mambo ya moyoni ya siri huwezi kupeleleza mtu. Maana ukimchunguza bata huwezi kumla. Lakini ukimwona kesa anakula nyoka pale unaweza ukakataa kumla saa ile ile. Lakini kama amekula mwenyewe uko pembeni nyoka, unamchinja unamla. Sasa mazingira haya ya mikorogo, mazingira ya nini, lakini mtu bado anaenda. Kwa hiyo kuna matatizo makubwa sana.
Mzee wangu umezungumza kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao wanapaka mkorogo, lakini pia wananyoa hizi, wanasema way hizi staili za unyoaji hizi. Utakuta mchungaji kapiga panki, kapiga way moja kali kweli kweli. Tunaelekea wapi?
Unajua bwana, Injili pamoja na utamaduni. Hata hii Biblia tuliyopokea mengine sio neno. Mengine ni utamaduni wa kule ambako Injili ilifika kwa mara ya kwanza. Ile iliyofika kwa Wayahudi kulikuwa na utamaduni wao. Baadaye Biblia ilipokwenda nchi za Ulaya kulikuwa na utamaduni wao. Na sisi tuna mila na desturi na tamaduni zetu juu. Kuniona mchungaji leo mimi nimeolewa mwanamume, watu hawaelewi kwetu. Nchi nyingine anajitambulisha pale mbele mchungaji kwamba yeye yuko kanisani lakini kaolewa, mwanamume kaolewa. Na wenyewe no moto, hawana shida. Mtu nchi nyingine mtu anavaa kiboksa, mwanamke anatembea. Na ukimtazama sana unashtakiwa. Uko kwenye mazingira gani? Mimi sikatai, sisemi kwamba akipiga likorogo lake sio dhambi, ni dhambi. Sisemi amepiga ways ni dhambi. Hapana, nasema uko kwenye mazingira yapi? Hawa watoto wetu nataka wafanye wanakuwa kwenye mazingira yapi, tamaduni ipi? Sisi tunaweza kuelewa watu wazima. Hawa vijana wanaokuwa wataelewa vipi?
Hawaelewi. Kwa hiyo unatengeneza kikwazo cha watu kutopokea injili yako, asilimia kubwa ya watu. Sasa kitu ambacho si dhambi, wewe kwa chakula usimkwaze ndugu yako. Paulo amesema ukijua ndugu yako hali chakula fulani, acha, usimkwaze ili akusikilize. Mimi hapa akija mtu hayo mambo ya kitimoto nini, mimi sili. Sili kitimoto. Na mara kwa sababu nina watu wengi unataka wanisikilize.
Hauli kitimoto?
Watu wengi wananitembelea hapa imani tofauti. Nikila kitimoto hapa wengine hawatakuja. Sasa kitimoto kwa inanipeleka mbinguni? Kitimoto malaika. Kwamba nikila kitimoto basi nimeruhusiwa malaika Mikaeli. Mbona nyama nyingine zipo nyingi tu, kuna samaki kila kitu. Kwa hiyo siseme unakula kitimoto unapata dhambi au vibaya. Lakini mimi kama kiongozi napokea watu wa imani tofauti, siwezi kula kitimoto maana watu watakuja kula kwangu. Wewe mtangazaji hapa unaweza kuja wa imani nyingine. Mimi kama rafiki yako nikufanyie ukarimu nikukaribishe ule. Kwa hiyo ili nisikukwaze sili hivyo. Kwa hiyo ili usiwakwaze watu katika tamaduni na desturi na mila zetu, usijipige mkorogo wala usipige wei, si unapiga wei. No. Hivyo kwetu vimetafsiriwa ni uhuni, ndio tafsiri yetu sisi. Kwa nchi nyingine mwanamume akipiga vieleni ndio Uafrika. Amerika kule Mwafrika akipiga heleni ndio anajitambulisha kama Mwafrika.
Wanasema kwamba mchungaji ni muonekano.
Ndio Paulo anaandika kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, mtu yote asiudharau ujana wako, uwe kielelezo. Mchungaji hawezi kuvaa bukta akaenda madhabahuni na kanda mbili, watoto watakimbia. Ndio maana wakati wetu tunaona makanisa mengine wanavaa joho. Makanisa mengine wanapiga suti kuliko hata kama kuna joto mtu amekongomelea suti. Unamuona mchungaji mmoja rafiki yangu mtu wa suti Mwambeta, hata kama kuna joto na suti yake mpaka inaroa suti ile. Huwezi kumuona t-shirt Mwambeta. Alikuwa ananibariki sana, namtaja japokuwa sio vizuri, lakini ni shemeji yangu, rafiki yangu Mwambeta. Anapiga suti hata kama kuna joto na anakongomelea injili, suti inatondoka matone ya jasho.
Ni mchungaji wa wapi huyo?
Mchungaji wa Mbeya huyo, mhubiri mkubwa sana. Mimi alikuwa ananibariki sana. Maana kwa sababu havai milele, akirudi nyumbani anavaa t-shirt. Lakini kwenye jambo maalum, mavazi yana sehemu maalum, muonekano una sehemu maalum. Huwezi kuendesha guta ukavaa suti, itakuwa ngumu.
Ukaribu wako na kiboko ya wachawi ukoje?
Mimi huyo nimekutana naye siku moja pale kwa furaha. Na sipendi kuzungumza watu hao bwana. Ukiwazungumza hawa ndio wanakuita comedy na matusi, matusi. Hawa vijana vijana wana matusi. Na sio mimi kutaja watu hao, sipendi. Mimi nataja, mimi natoa darasa, natoa elimu. Hao vijana vijana hawa wahubiri wengine hawataki kuzungumza hata kama umtaji yeye. Wenyewe waandishi mnatuuliza swali hata kama umtaji yeye. Anapromosha matusi mpaka unashangaa. Sasa mtu aliyesimama madhabahuni anatukanaje? Ndio hapo swali, wale asomaye na afahamu. Roho anasema mchungaji hata kama pengine katajwa, lakini unapromosha matusi, unamdhalilisha, unautweza mtu wa mchungaji mwenzio na hajakutaja, ujue unautweza. Unaweza huyo comedian si mtu huyu ana watoto wake, ana mke wake. Hapa hakuzungumzi wewe. Kwa hiyo hawa watu bwana, mimi wakati mwingine wa matusi matusi hao. Wengine hao bwana wajiunga na bando la ngada na ndumu la ganja. Kwa hiyo anaweza akapromosha matusi akakudhalilisha kwa watoto wako. Hatuogopi kudhalilishwa. Mimi kwa mfano siogopi kudhalilishwa. Katika vitu mimi napenda kwenye maisha kutukana. Migogoro hii mimi na enjoy sana migogoro. Kwa hiyo wakati mwingine siogopi, ila sasa sitaki kutweza utu wa mtu. Mimi ni mchungaji, nataka staha. Staha ya mtu ni muhimu sana. Mimi ninachofanya ni kutoa darasa kwenye yale mambo yanahusu Biblia. Kwa mfano naweza nikasema haya mambo ya kuuza uza vitu si madhabahuni, si unauza keki, ile ni biashara. Genge limeletwa madhabahuni. Anauza na mtakasirika sana hii nasema.
Lakini wengi wamekuwa wakikuona mtumishi wa Mungu Richard Hananja kama comedian. Nadhani unaona hizo comment.
Comedian tafsiri yake nini sasa? Mimi sielewi comedian tafsiri yake. Na comedian wakati mwingine kwa lugha nyingine sio kwamba watu wabaya, ni watu wanaoleta ujumbe kwa njia ya furaha. Sasa comedian hata ukiniita wewe ni tusi. Ungeniita mwizi, kibaka hapo kweli, mlevi. Sasa hiyo wengine walevi. Sasa mimi comedian na wewe mlevi bora hivi. Mimi naleta message kwa njia ya furaha. Wewe unaleta message huku umekula bando la bangi na gongo. Ushakula pombe tayari laga. Bora nani? Wewe wakati mwingine unajiangalia comedian sio neno baya. Watu wanaishi kwa hiyo comedy. Watu wanaishi. Maana yake ni kuwatukana. Watu wanaishi kama watu hawana maana huyu. Nimeona hapa kulikuwa comedian original ile wakati fulani. Watu wameishi na wamejulikana mpaka leo.
Wanaendesha maisha yao. Usiwadharau, hiyo ni message inaletwa kwa njia ya furaha, kwa njia kama maigizo. Comedian kubwa ni kuendelea kutenda dhambi. Ile ndio comedian kubwa ujue. Huko kanisani akiwa unatenda dhambi, hiyo ndio bonge la comedian. Na wengi sisi wa Kristo comedian wengi wote, baadhi yetu ni wa comedian, tunatenda dhambi huku tunasali, unalewa huku mchungaji, unazini huku mchungaji. Hii ndio bonge la comedian. Watu wengine hawajui maana ya comedian huyo. Unajua comedian ni ile ya kufurahisha watu.
Original comedy.
Imesemaje sisi tunasema ya furaha hiyo. Comedian ni kule kuendelea kutenda dhambi akiwa uko kanisani. Ile ndio comedian, usanii ule wa ovyo ovyo. Tunachosema usanii sio ile kufundisha kwa njia ya sanaa, ya maonyesho au ya nini, ya maigizo. No, usanii ni kule uigizaji, unafiki. Yesu aliwaita ole wenu wanafiki na Mafarisayo. Wale ndio comedian. Mnatamka mambo kwenye madhabahu lakini maisha yenu sio yalivyo. Kwa hiyo asilimia kubwa sisi wa Kristo comedian. Ile comedian yenyewe hasa halisi ya unafiki, ya usanii ile ya ovyo ovyo, ya kwamba unachosema sicho unachofanya. Lakini sisi tunapeleka habari njema kwa njia ya kufurahisha, unatuita comedian. Hiyo mimi nakubali. Kwa hiyo ina shida gani? Mimi ndio njia yangu, unapeleka message kwa njia ya kufurahi. Wewe unapeleka message kwa njia ya kuwatisha na ili waibie hela zao. Kwa njia ya kuwafokea, wewe endelea. Kila mtu ana namna yake na namna alivyolelewa. Mimi nimelelewa kwa mchungaji bora, hakuwahi kunipiga wala kunitukana. Mchungaji Philemon Delem marehemu. Alinilea nikaona picha ya uchungaji, sio kufoka. Ndio alinitengeneza. Kwa hiyo nimelelewa wapi ndio cha msingi hivi. Lakini kwamba mimi comedian ni wala sipati shida kama napeleka message kwa njia nini ya furaha.
Kikubwa ujumbe.
Comedian, kikubwa ujumbe na maisha yangu yakoje? Yule anayesema anapeleka message kwa njia ya kufoka, kwa njia ya ukali, lakini maisha yake tofauti na neno la Mungu, huyo ndio bonge la comedian. Na wengi tu comedian, wazee wa kanisa walevi, wazee wa kanisa wana nyumba ndogo baadhi yao, wachungaji sisi wengine walevi, baadhi yetu tuna nyumba ndogo. Yaani sisi ndio bonge la comedian mbinguni. Hao ndio waliosema Yesu, wengine atawakataa kule ulikuwa comedian. Tulitoa pepo kwa jina lako, huko una kimada. Huko mlevi. Hao ndio bonge la comedian. Aliandika kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 21 mpaka 22. Hao ndio watakataliwa. Watakataliwa kwa nini? Comedian. Waliishi, walisema sivyo walivyoishi.
Kwamba mchungaji Hananja bila kuhubiri neno la kuchekesha basi hujahubiri.
Mimi sitafuti kucheka, wanaocheka wenyewe utawakataza. Na utakwenda kuambia leo msicheke. Na mtu akicheka umemfurahisha, hawezi kucheka hivi, wale sio vichaa. Kwa hiyo wewe kama huwezi kuwafanya wafurahi wacheke, kanisani ni mahali pa furaha. Umekuja kugombana kwani? Mtu amekuja na sadaka, hela amekuletea, muda amekuja mwenyewe, unamfokea, una akili wewe? Mwambie matumaini, twende, uliokata tamaa furahi. Biblia inaandika tena kwa itasikika kicheko. Kwa nabii Yeremia sura ya 30 ule anazungumza mstari wa 19 na kuendelea. Yenyewe inazungumza moyo wenye furaha uchangamsha, moyo wenye furaha uchangamsha nini? Uso wenye furaha uchangamsha moyo. Uso wenye furaha. Anaandika kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo uliochangamka ni dawa njema, Mithali 17:22. Suleiman mfalme anazungumza kucheka. Kamsome kwenye Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a. Anasema kisha nikaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Hatuji kanisani kutishana bwana. Hiyo injili za wazungu zamani unatishana, utakwenda jehanamu, utakwenda motoni. Hiyo hapana, leo tunafurahishana. Safari ya mbinguni furaha, safari ya furaha. Anaandika kwenye Zaburi ya 100 mstari wa 2, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndio alituumba na sisi tu watu wake. Tu watu wake na kondoo malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Daudi mwenyewe anasema unirudishie furaha ya wokovu wako. Zaburi ya 51 mstari wa 12. Unirudishie furaha ya wokovu wako. Tunda mojawapo ya Roho Mtakatifu ni furaha. Kwa Galatia 5:22-23. Furaha. Sasa wakati mwingine wewe kama watu hawafurahi, wewe jiulize pia, kwani tunakuja kugombana? Watu wamenuna, watu wanalala. Kanisa anakuja kulala. Amekuja kulala pale. Maana yake kuna shida tayari. Kwa hiyo sasa usilazimishe wote tuhubiri kwa namna moja. Wewe unahubiri unafoka, haleluya, songa mbele. Mimi nahubiri wanacheka, tunasonga mbele. Na nimeitwa nchi mbalimbali. Sasa wale watu wote wanaosikiliza wanacheka, wewe wajinga, wewe ndio mwenye akili. Hiyo ni jambo lingine unajua. Kwa hiyo mtu anapokasirika kwamba huyu bwana anahubiri wanacheka, mimi siwezi kuacha hiyo. Wale mimi nikiwaona nawaona kama rasilimali watu, nawaona watu wa Mungu, naona wengine wana msongo, nataka ni tufurahi.
Na siendi kuwachekesha, wanacheka wenyewe, unafanyaje?
Na hii ni PTVTANZANIA.